Tunaendelea nao unajulikana kama Waamuzi na tafsiri yake, kutoka kwenye lugha maumbo ya Agano la Kale na kuja katika ufunuo wa Roho wa Agano Jipya. Ujumbe ambao leo tunaendelea nao katika siri za 11, na tunaye furaha kuu sana mbele za Bwana kutambulisha anwani ya ujumbe ujulikanao Waamuzi na tafsiri yake, kutoka kwenye lugha maumbo ya Agano la Kale na kuja katika ufunuo wa Roho wa Agano Jipya. Tuliona katika siri zingine katika ujumbe huu mashuhuri kabisa, ambayo bila shaka tulisema ujumbe huu ni ujumbe ambao haujawahi kuhubiriwa katika zama zozote zile. Bwana aliuficha mpaka wakati wa mwisho ili aweze kusema na watu wa mataifa, ili watu wote wa dunia, watu kutoka kwenye kila lugha, jamaa, taifa na kabila, kutoka kwenye mataifa yote ya ulimwengu wapate kujua anwani za Mungu mashuhuri Yesu, ambaye anaachilia anwani zake maalum kabla ya kuja kwake kwa ajili ya unyakuo wa kanisa. Na tulisema jumbe hizi ni jumbe za mwendelezo katika ujumbe wa 8 wa kanisa, ambao bila shaka yote Yesu anaachilia kuleta anwani zake za siku za mwisho. Na kama tulivyoona pasipo shaka yote, ujumbe wa 8 wa kanisa ndio ujumbe wa saa 12 jioni. Na ujumbe wa saa 12 jioni manake ile zile zama za Nuhu, zama za mwanga au nuru zinafika ukomo katika maarifa. Ndio maana ujumbe unajulikana kwa Waamuzi na tafsiri yake, kutoka katika lugha ya maumbo ya Agano la Kale na kuja katika ufunuo wa Roho wa Agano Jipya. Ni ujumbe wa mwisho kabisa ambao Bwana anauachilia duniani, ujumbe wa saa 12 jioni, kwa sababu linalokuja ni giza nene, na hilo giza ni dhiki kuu ambayo itakumba mataifa yote ya dunia baada ya unyakuo wa kanisa, ambayo bila shaka yote unyakuo wa kanisa utatokea hivi karibuni. Kwa hiyo ndio maana ujumbe unaleta anwani maalum kuelekea siku za mwisho, Yesu akirejea wazo lake kuu lisilokuwa na hitilafu, lile wazo ambalo tunalijua kama Theologos, lililotokana na maneno mawili ya lugha ya Kigiriki au Kiyunani, neno la kwanza likimaanisha theo na neno la pili likimaanisha logos. Theo ni Theo, logos ni Logos. Theo kwa Kigiriki au Kiebrania, Kiyunani inajulikana kama Mungu, na logos kwa Kiyunani maana yake ni wazo. Kwa hiyo kwa tafsiri ya jumla, Theologos maana yake ni wazo la Mungu. Lakini pia wazo hili la Mungu linajulikana kama Eloi Logos, lililotokana na maneno mawili ya lugha mbili tofauti. Neno la kwanza ni Eloi na neno la pili Logos. Eloi ni E L O I au H, Eloi, na neno la pili ni Logos, L O G O S. Eloi kwa lugha ya Kiebrania maana yake ni Mungu Roho wa taifa la Israeli, au Mungu Roho wa taifa wa Waebrania, ambaye huyu Mungu Roho wa taifa moja alifanya michoro yake wazo lake kutoka ndani ya taifa moja, ili injili itoke ndani ya taifa moja iende katika mataifa yote ya dunia, ili watu kutoka kwenye mataifa yote ya dunia wasiongeze chochote wala wasipunguze chochote katika michoro ya kibiblia. Na neno la pili linajulikana kama Logos, L O G O S, likimaanisha wazo. Kwa hiyo unaweza kusema Eloi Logos. Kwa tafsiri ya jumla maana yake ni wazo la Mungu Roho wa Waebrania, wazo la Mungu Roho wa taifa la Israeli, Mungu asiyekuwa na hitilafu, Mungu asiyeweza kubadilika, Mungu ambaye jana akisema leo anasema kile kile, kesho atasema kile kile. Alisema na Waebrania, atasema na watu wa mataifa leo. Ndio maana ujumbe unajulikana kama Waamuzi na tafsiri yake, kutoka kwenye lugha ya maumbo ya Agano la Kale kuja katika ufunuo wa Roho wa Agano Jipya. Kwa nini lugha ya maumbo ya Agano la Kale? Mungu alitumia taifa moja la Israeli au taifa la Waebrania, akitumia michoro ya maumbo kuchora siri za ukombozi, ili wazo la Mungu litoke ndani ya taifa moja liende katika mataifa yote ya dunia pasipo kuongeza chochote wala kupunguza chochote kutoka kule wazo hilo. Matendo wazo leo.
Amina.
Ndio maana ujumbe unaitwa Waamuzi na tafsiri yake, kutoka kwenye lugha maumbo ya Agano la Kale na kuja katika ufunuo wa Roho wa Agano Jipya. Kwa Agano la Kale lilikuwa ni agano la maumbo. Mungu alitumia taifa moja kwa lugha ya maumbo. Mungu alitumia maumbo ya katika taifa la Israeli. Alitumia maumbo ya nchi, alitumia maumbo ya siku.
Huyu Mungu mashuhuri Yesu ambaye tunazungumza habari zake alitumia maumbo ya wanyama, alitumia maumbo ya ndege, alitumia maumbo ya nyumba, alitumia maumbo ya mavazi. Ndio maana aliwaambia Waebrania, mtavaa vazi la aina moja, na lile vazi lilikuwa huwezi kuchanganya rangi. Umeelewa vizuri? Na wale Waebrania walikuwa wanavaa joho, umeelewa vizuri? Na wakivaa joho walikuwa lile joho wanaifunga mafundo manne. Yaani fundo kama hili chukulia hili ndio joho. Walikuwa wanafunga fundo la kwanza kwenye engo moja, wanafunga fundo la pili kwenye engo ya pili, wanafunga fundo la tatu kwenye nini? Engo ya tatu, alafu wanafunga fundo la nne kwenye engo ya ngapi? Ya nne. Mnaelewa vizuri hapa? Yule Lazaro alikuwa akitabiri habari za mwamba mashuhuri Yesu, kwa sababu mwanaume akivaa joho, kwa sababu wanawake walikuwa wanavaa joho, mwanaume wa Kiebrania alipokuwa amevaa joho ulikuwa ni anwani ya kumtangaza Kristo. Na yale mafundo manne ni wenye wale ngapi? Wanne ambao tunazungumza habari zake katika Ufunuo. Wataona Lazaro. Na ndio maana Yesu alipotokea alizungukwa na wenye wale wanne. Wakirejea mchoro huu ule ule. Kwa hiyo Mungu aliwalazimisha Waebrania watembee katika anwani ya maumbo, ili Mungu atakapovaa umbo, kanuni zote za maumbo za Agano la Kale zife ndani ya ufunuo wa uwepo wa Mungu duniani. Yesu akatokea kama mwamba mashuhuri, Mungu wa zama zote, akaanza kuyaleta michoro yote ya maumbo kutoka kwenye Agano la Kale ayafunue kuja katika ufunuo wa Roho. Ndio maana kitu ujumbe unajulikana kama Waamuzi na tafsiri yake, kutoka kwenye lugha ya maumbo ya Agano la Kale kuja katika ufunuo wa Roho wa Agano Jipya. Kwa nini kuna waamuzi wa Agano la Kale na kuna waamuzi wa Agano Jipya? Na yote mawili ni sawa katika ufunuo. Wataelewa hapa. Twende taratibu leo tunaingia siri za 11, upate maarifa ya kiroho, upate ufunuo wa kina kumhusu Yesu Mungu mashuhuri katika anwani zake za ujumbe. Ndio maana tunasema tunayo furaha kuu sana kumtambulisha au kumtambulisha Roho aitwaye Yesu katika anwani ya ujumbe wake, kwa sababu matokeo ya mwisho atakuambia katika series hizi za ujumbe, atakupa anwani maalum bali kwamba yeye ni nani, alikuja kufanya nini, wazo lake ni lipi, na matokeo ya mwisho ni yapi. Kwa kila ujumbe una anwani zake ambazo Bwana anaziachilia maalum kwa ajili ya watakatifu wake. Wataelewa. Twende taratibu uweze kulipata katika ufunuo ili uweze kupata mikokotoo hii ya kibiblia kuelekea moja ya siku hizi mwisho, kabla ya kuja kumwomba Yesu. Kwa sababu Yesu anataka kuachilia anwani maalum duniani, na sio tu anataka, na amekwisha achilia kuelekea moja ya siku za mwisho, ili watu wa mataifa wapate kujua anwani maalum. Ndio maana ujumbe unasema Waamuzi na tafsiri yake kutoka kwa lugha ya maumbo ya Agano la Kale kuja katika ufunuo wa Roho wa Agano Jipya. Sasa mwamba huyu mashuhuri wakati anatumia taifa la Israeli kuchora mchoro wa maumbo, kuelezea wazo lake katika ufunuo wa Roho, ili ayalazimishe mataifa yote ya ulimwengu wapokee wazo la Mungu pasipo kuongeza chochote. Ndio maana leo watu wa mataifa wakija na injili nyingine yoyote kinyume na hiki ambacho Yesu alikiweka kwenye anwani hii, maana yake nini? Yesu anakuwa na haki ya kuhukumu kizazi cha watu wa mataifa. Umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu kila jawabu la jumla linarudi katika mchoro wa lugha ya mchoro wa taifa la Israeli. Watu wameelewa? Yes, chochote kitakachohubiriwa duniani. Ndio maana leo hakuna mtu yote wa mataifa anaweza akatoka hadharani kumhubiri Yesu mpaka amerejea kwenye nini? Kwenye wazo kuu la Mungu, ambaye Mungu alitumia mitume, manabii wa Kiebrania wa Agano la Kale, alafu akawatumia mitume wa Kiebrania. Kwa Yesu aliwatumia manabii wa taifa moja, taifa la Israeli, akawatumia mitume wa Kiebrania. Umeelewa? Taratibu uweze kulipata katika michoro. Na kwa nini alitumia taifa moja? Ili wazo lake alitoe ndani ya taifa moja iende kwa watu wa mataifa, ili watu wa mataifa wasio na haki ya kuongeza chochote kutoka kwenye wazo la Bwana. Ndio maana kuelekea siku ya mwisho Yesu anaachilia ujumbe ambao utakosoa mifumo mingi ya akili za watu ambao watu wametengeneza imani zao kinyume na Bwana, ambazo bila shaka yote wanaelekea jehanamu ya moto. Ndio maana Yesu anazungumza kuelekea siku za mwisho ili watu wapate kujua anwani maalum kabla ya kuja kwake, ili watu watubu dhambi. Kwa sababu Yesu atakapokuja haji katika jicho la kisayansi, haji katika jicho la kamera, haji katika jicho la satellite, haji katika jicho la mwanadamu. Yesu atakuja katika siku yake, na atakaponasa pale, watakatifu wake walioko ndani ya siku yake kwa ujumbe wa saa yao ndiyo watakayemuona Yesu. Sio jicho hili, wala sio kamera, wala sio satellite. Ndio maana anazungumza leo kuelekea siku ya mwisho, akiwaonya wanadamu makosa waliyofanya ili watubu dhambi, kwa sababu zama zozote zilizowahi kutokea duniani Watu walipomwacha Mungu, Mungu huwa anatuma ujumbe kwa ajili ya marejesho, ili watu wageuke warudi kwa Bwana kabla ya Mungu kutoa hukumu. Sasa Mungu ana sifa mbili. Sifa ya kwanza ni ya rehema, sifa ya pili ni ya ghadhabu. Sasa huwa hatangulizi ghadhabu kwanza, anatanguliza nini? Rehema. Ndio maana anazungumza ili watu watubu dhambi. Hata Waebrania ambao walipotenda dhambi, Mungu aliwatumia manabii, akawatuma manabii na waonaji, akatumia rehema kuwaonya Waebrania, akatuma ujumbe ndani ya taifa la Israeli. Waebrania walikataa ujumbe ule, Mungu akaghadhibika, ndipo Mungu akaachilia ujumbe wa ghadhabu. Ndiko anamtuma Yeremia, anatuma na manabii wengine, wanatabiri habari ya taifa la Israeli kwenda utumwani. Watamelazwa na hakika walikwenda utumwani. Shalmaneser, melezo, ngoja nione hapa katika anwani, melezo, tutakuona kidogo ili watu waweze kulipata katika michoro ya kinabii, ili mjue kwamba Mungu ni Mungu mashuhuri, ni Mungu asiyebadilika katika michoro yake. Huwa anabaki vile vile wakati wote katika zama zote. Huwa kwanza lazima atatuma rehema, kwa sababu yeye ni Mungu wa rehema. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Kuna mtu mmoja anajulikana kama Shalmaneser. Shalmaneser huyu alikuwa mfalme mkatili kabisa wa ufalme wa Ashuru, umeelewa? Na dola ya Ashuru ilikuwa katikati kati ya Iraki ya sasa na maeneo fulani ya Uturuki, umeelewa? Umeelewa hapa? Yeye na maeneo fulani ya nchi ya Irani ya sasa. Ndio dola ya Ashuru ilikuwepo wakati huo. Huyu Shalmaneser alikuwa mfalme mkatili sana wa Ashuru, umeelewa? Yeye ndiye aliyeweza kwenda kuivamia Samaria. Niliwaambia taifa la Israeli liligawanywa mara mbili. Mungu alipasua ule ufalme baada ya Sulemani kutenda dhambi. Ukatokea falme mbili. Ufalme wa kwanza ulikuwa ufalme wa Yuda. Wataona Yuda na Benjamini waliunda ufalme upande wa kusini mwa sasa wa Israeli sasa, ambapo makao makuu yaliendelea kubaki kuwa mjini Yerusalemu, pale ambapo mfalme Daudi alianzisha yale makazi, Malazaro, au ule ufalme wa Mungu kwa njia ya michoro. Wataona Ufalme wa pili ni ilikuwa makabila 10 ya kaskazini yaliunda ufalme na makao makuu ya ufalme ule ulikuwa Samaria. Kwa Shalmaneser, yeye mfalme mkatili akaivamia ile dola ya Israeli, yale makabila 10, akawapiga Waebrania, akateka mfalme wao, akawachukua Waebrania, akawasambaza, Malazaro, wengine akawapeleka Iraki, wengine akawapeleka maeneo ya Uajemi, Malazaro, wengine akawapeleka kule Ashuru, Malazaro. Imeelezwa Israeli wakafukuzwa ndani ya taifa lao. Baada ya miaka kadhaa, Mungu anamtuma Nebukadnezar, Malazaro, mfalme mwingine mkatili kuwahi kutoka katika historia ya dunia, anaivamia Yuda na Benjamini, anawateka, anateka mfalme wao, Malazaro, alafu anawatoa kwenye taifa lao, wanaenda utumwani Iraki ya sasa, ambayo wakati huo ilikuwa Babeli, Malazaro. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alituma manabii, walipokataa unabii, walipokataa kujiliwa na manabii, ndipo Mungu akatoa ghadhabu. Ndio maana kama ilivyo katika zama zile za Agano la Kale, ndivyo iliko katika zama za leo. Yesu kabla hajasema chochote, kabla hajaleta ghadhabu, huwa kwanza anatuma rehema. Ujumbe wa nane wa kanisa ni ujumbe wa rehema, kwa sababu Yesu anatoa tangazo la kumaliza Agano Jipya ili aanzishe ghadhabu kwenye kipindi cha dhiki kuu. Watu Ndio maana unasikia jumbe ambazo hukuwahi kuzisikia katika rekodi yoyote katika zama zozote. Kwa nini mambo haya yalifichwa? Kwa sababu ya kazi maalum ambayo Yesu aliachilia kuelekea moja siku za mwisho. Yeye alisema katika siku za mwisho atazungumza na ulimwengu mzima. Belazare atasema na watu wote wa mataifa, na atazungumza katika zama ambazo dunia imefika sayansi ya mawasiliano katika kilele. Belazare, maana leo kamera inachukua record. Huko tunakokwenda mikutano ya Yesu itainuka ya hali ya juu sana duniani, itateka usikivu wote wa mataifa ya dunia. Mitandao yote itazungumza habari za Yesu kuelekea moja siku za mwisho. Kwa nini Yesu alifanya hivi? Ili ateke usikivu, ili aachilie rehema kabla ya kuachilia ghadhabu. Ndio maana nawaambia huu ni ujumbe wa mwisho wa kanisa, ambao bila shaka yote kwa namna ulivyokuja kwangu na kwa namna Mungu alivyosema nami, Belazare, ninajua pasipo shaka yote ni ujumbe wa mwisho. Huu ndio ujumbe wa saa 12 jioni. Hakuna ujumbe mwingine uliosalia kwa watu wa mataifa. Na huu ndio ujumbe wa Jubilei, ndio ujumbe wa Yesu anamaliza Agano Jipya. Watu wengi wanafikiri Agano Jipya halina kikomo. Ukomo wake ni ujumbe wa nane wa kanisa. Baada ya hapo kanisa litanyakuliwa na Bwana, Na nani anaenda kunyakuliwa? Ni wale tu waliopokea ujumbe saa, wale waliotubu dhambi na kugeuka kumrudia mwamba mashuhuri Yesu na kuacha mifumo ya ulimwengu. Hii sio saa tena ya kulea dhambi, ni saa ya kukemea nini? Kukemea dhambi hadharani. Maana na kama mnavyojua, wengine leo wametoka wakubaliana na ushoga na saa kuonyesha kwamba wao sio watu wa Mungu, na wamebeba anwani. Maana wameweka anwani hapa na lebo, wanasema sisi ni Wakristo, sisi ni Wakristo. Maana Ukristo manake ni mchoro kutoka ndani ya taifa moja. Mungu ndani ya taifa la Israeli aliwakataza kusiweko na mashoga, kusiweko na maanithi ndani ya taifa la Israeli. Leo yule Mungu wa Israeli hawezi kubadilika leo duniani. Ukristo ni mchoro uliotoka ndani ya taifa moja. Hakuna Mkristo yeyote wa watu mataifa leo anaweza akatoka akasema mimi ni Mkristo bila kurejea kwa Waebrania, kwa sababu Wakristo wa kwanza walikuwa ni Waebrania.
Amina.
Mnaelewa baba?
Amen.
Wakristo wa kwanza walikuwa nani? Ni Waebrania. Mnaelewa? Alafu ndiko injili ikatoka ndani ya Waebrania ikaenda kwa watu mataifa. Paulo anapeleka injili Ulaya, mnaelewa? Anakwenda kwenye mji wa Efeso, Uturuki sasa. Anakwenda Athens, Ugiriki sasa.
Amen.
Mnaelewa baba?
Amina.
Anakwenda kwenye miji ile ya Macedonia, mnaelewa? Paulo anapeleka mpaka Roma, Ulaya. Alifika mpaka Spain ya sasa. Paulo anahubiri injili. Huyo Ibrania anapeleka injili kwa watu nini? Watu wa mataifa. Baada ya hapo ndiko watu wa mataifa wakaupokea nini? Ukristo. Ukristo haukuanza ndani ya watu wa mataifa. Huwezi kuongelea leo Ukristo kama hujazungumza habari nini Mungu alisema. Kwa sababu wale Waebrania walioshukiwa na Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste, Roho Bwana aliposhuka siku ya Pentekoste, wale Waebrania msingi wao wote ulikuwa ni mchoro wa Agano la Kale. Watu wa. Sasa leo tunashangaa Wakristo wa Agano Jipya, Wakristo wa watu wa mataifa wanatengeneza Ukristo nje ya mchoro wa Biblia. Ni jehanamu ya moto. Na wameubariki. Wanasema amina, tunaenda. Wameendelea tu, haina shida. Maadamu unakuja kanisani haina shida, endelea na uchafu haina shida. Hakuna wokovu wa kijinga namna hiyo. Wanapaswa watu watubu dhambi. Ndio maana leo Yesu anaachilia anwani maalum ya ukombozi ili kukosoa mifumo ya imani ya dunia zilizotengenezwa na watu ambao hawakuwahi kuisikia sauti ya Mungu, hawakuwahi kumuona Yesu. Watu hawakuwahi kumuona Yesu. Hata ukiwakuta wengine wanahubiri Injili, muulize, wewe ulimuona Yesu? Yesu sura yake ikoje? Wanaambia tunaenda kwa imani tu. Kwa imani ni ujinga. Yesu, Paulo anatokea baadaye. Bwana. Paulo anaandika waraka wa Korinto wa kwanza sura 15. Paulo anakuambia Yesu aliyotokea watu zaidi ya 500 baada ya kufufuka. Mwisho wa zama zote Paulo anasema na mimi pia alinitokea. Bwana. Leo Yesu atokee tena watu. Bwana. Kwa hiyo tunaenda kwa imani ya kipofu kwamba hutaki kuuliza mengi, imani tu, wewe amini tu. Yesu lazima ajifunue. Bwana, lazima tumuone, lazima tuzungumze naye, lazima tumuhoji maswali. Musa alimhoji Mungu maswali. Bwana. Mnaelewa vizuri hapa? Musa alimhoji Mungu maswali. Leo hatuwezi kumhoji Mungu maswali. Kwa hiyo Mungu leo hawezi kusema. Bwana. Yesu anasema leo na yuko live. Bwana. Yuko live. Kwa hiyo tubu dhambi, geuka unaposikia anwani hizi maalum kwa dakika moja siku ya mwisho kabla kuja kumwomba mashuhuri Yesu. Sasa tunataka kurudi katika mchoro wenyewe, sawa? Ili tupate anwani hizi maalum ya ukombozi kwa dakika moja siku za mwisho. Tulisema taifa la Israeli, Mungu katika zama za waamuzi, Mungu alitumia waamuzi 12 wa taifa la Israeli. Waamuzi wangapi? 12 tu wa taifa la Israeli. Mungu alitumia waamuzi 12. Na tuliona waamuzi hao 12 wa taifa la Israeli, mnazuri? Tuliwaona katika michoro ya kinabii ambako Bwana alikuwa anatupa mahesabu haya. Mwamuzi wa kwanza wa taifa la Israeli alijulikana kama Othniel. Mwamuzi wa pili tuliona alijulikana kama Eliudi. Mwamuzi wa tatu alijulikana kama Baraka. Mwamuzi wa nne alijulikana kama Gideon. Manazore. Mwamuzi wa tano wa taifa la Israeli alijulikana kama Tola. Mwamuzi wa sita wa taifa la Israeli alijulikana kama Yairi. Mwamuzi wa saba wa taifa la Israeli alijulikana kama Yafta, Manazore au Yefta. Mwamuzi wa nane wa taifa la Israeli alijulikana kama Ibzan. Amen. Ibzan, yes. Mwamuzi wa tisa wa taifa la Israeli, bali nzuri.
Amen.
Mwamuzi wa tano alijulikana kama Tola.
Amen.
Mwamuzi wa sita alikuwa Yairi. Mwamuzi wa saba alikuwa Yefta au Yafta. Mwamuzi wa nane alijulikana ni Ibzan.
Mwamuzi wa 9 wa taifa la Israeli alikujulikana kama Edison, maana Edison. Mwamuzi wa 10 wa taifa la Israeli alijulikana kama Abdon. Mwamuzi wa 11 alijulikana kama Samson, na mwamuzi wa 12 alijulikana nani? Samuel. Hawa ndio waamuzi wa taifa la Israeli. Kwa nini waamuzi wa taifa la Israeli walikuwa 12? Mwelezo wewe. Ukisoma kitabu cha Waamuzi hutawaona 12. Niliwaambia Biblia ni mchoro wa zigzaga. Biblia haikuandikwa kwa mtiririko kama gazeti. Hii ndio tofauti ya hii kitabu cha kinabii. Hii ni prophetic book, ni kitabu cha kinabii. Na neno prophetic maanake hakipitwi na muda. Wakati unahisi kimekwenda, yani kama vile muda umeupita, wakati huo ndio mwenzako kinarudi kwenye wazo lake katika michoro ile ya kinabii. Ni Biblia ni kitabu cha kinabii, sio gazeti. Gazeti habari yake huwa inaenda moja kwa moja. Lakini Biblia ni mchoro wa zigzag. Yaani Mungu alichokifanya anatoa habari moja hapa, alafu anaifunga anaanzisha habari nyingine. Alafu anafunga anaanzisha habari nyingine. Anafunga anaanzisha nyingine. Anazifunga kwa saidi, alafu baadaye anarudi kuzirudia. Anamtuma mtu wa 8 anakuja kuelezea tukio la kwanza. Anamtuma wa 12 anakuja kuelezea tukio la pili. Anamtuma wa 18 anakuja kuelezea tukio la nne. Maelezo kwa haikuandikwa kwa namna ya zigzag. Yaani kwa namna ya mtiririko moja kwa moja. Iliandikwa kwa zigzag. Na hapa ndiko siri ya Mungu ilikofichwa. Ndio maana alisema katika siku ya mwisho yeye ataachilia siri pale mjumbe wa saba wa kanisa atakaposimama duniani. Maelezo malaika wa saba atakaposimama duniani katika michoro ya kinabii. Maelezo na anaposema mjumbe anamaanisha, nazungumzia habari ya ule mwili wa roho. Maelezo utakaokuja ule wa saba duniani, ndiko Mungu ataachilia siri zake za kinabii. Na hii ni kwa mujibu wa Ufunuo sura ya 10 mstari wa 7. Watu wamepata sura wewe. Yesu alisema mambo haya yangefunuliwa kwa moja siku mwisho. Sasa kwa nini waamuzi wako 12 lakini ukiwasoma wako 12 walifichwa? Wengine waliruhusiwa watokee kwa njia ya mapinduzi ya taifa. Wako wengine walikuja kufanya mapinduzi. Lakini hawakuwa uchaguzi wa roho. Bwana aliacha ili kuficha siri. Lakini waamuzi wa taifa la Israeli wako 12, na tutawaona katika mtiririko wa jumbe hizi mashuhuri za Yesu na mahesabu yake ya kinabii. Sasa tunaendelea kutengeneza msingi kwa sababu ujumbe sio mrefu sana, lakini una mahesabu ya kutisha ambayo Bwana bila shaka yote anaachilia kuelekea moja siku za mwisho. Sasa niwaambie, waamuzi wa taifa la Israeli wanapangwa katika namna ya mraba wa lile wazo kuu la Mungu lisilokuwa na hitilafu. Naomba shika michoro hapa, tuanze mahesabu haya kinabii kuelekea moja siku za mwisho. Twende haraka kidogo ili tuende na muda. Tufanye marejeo kidogo alafu tuweze kulipata katika michoro ya kinabii. Ndugu yangu, uwe tayari kwa ajili tunakimbia kwa sababu ya muda. Yes. Twende taratibu, tulipate hapa. Ndio. Niliwaambia wazo kuu la Mungu kutoka kwenye zama za roho. Sasa hapa nataka tuanze ili tupate kwa nini waamuzi 12 wa taifa la Israeli wanakaa katika namna mraba. Niliwaambia wazo kuu la Mungu, huyu tunayejulikana kama Yesu akiwa kwenye zama za roho. Kuna zama za roho za aina mbili. Kuna zama za roho za Mungu akiwa peke yake na zama za roho za Mungu akiwa na watoto wake. Wataona vizuri? Kwa hiyo zama za kwanza za roho tunaandika hii ni roho, zama za roho, zama za nini? Zama za roho za kwanza. Huyu Mungu wa Israeli kabla hajawa Mungu wa Israeli, Bwana huyu Eloi, Bwana wa Waebrania, ambaye kabla hajawa Eloi wa Waebrania, akiwa kwenye zama za roho, yeye alikuwa yuko peke yake, hakuna chochote amekiumba. Hakuna mbingu ya kwanza, hakuna mbingu ya pili, hakuna mbingu ya tatu. Watu wameelewa? Hakuna sayari, hakuna chochote kimeumbwa, hakuna nyota, hakuna jua, hakuna mwezi. Watu wameelewa? Hajaumba wanyama, hakuna bahari, hakuna nchi kavu. Mungu mashuhuri huyu alikuwa peke yake kutoka kwenye zama za roho. Akiwa peke yake kutoka kwenye zama za roho, Mungu aliwaza katika wazo lake kuu, na lile wazo kuu ambaye yeye aliliwaza likatufanya watakatifu tutokee ndani ya lile wazo kuu. Watu wameelewa? Na niliwaambia kuweko kwake kule katika zama za roho, alikuwa kwenye eneo la outer space kwa lugha ya Kiingereza. Kwa lugha ya Kiswahili ni eneo la wazi. Eneo la wazi ni maana leo ukiuliza wanasayansi, ukitoka juu ya kichwa chako kwenda kwenye hiyo horizon unaiona hapo juu, wanasayansi watakwambia hiyo horizon, yani hawajui mwisho wake na mwanzo wake ni upi. Wataona?
Kwa sababu kila mahali wakipita, wakienda mashariki mwa dunia wanaona ozone kama duara. Wakienda magharibi wanaona kama duara, wakienda kaskazini wanaona kama duara, wakienda kusini wanaona kama nini? Duara. Wakienda huko juu ndio kabisa. Watu wa hakuna mwanasayansi yote anaweza kuambia hii outer space unaiona hii outer space mwanzo wake ni upi na mwisho wake upi? Huwezi kuona. Kwa kabla ya hii mbingu ya kwanza na ya pili na ya tatu, Mungu alikuwa kwenye outer space ambayo haina mwanzo tena haina mwisho. Roho ya Mungu ikatulia akiwa kwenye outer space. Mwamba mashuhuri Yesu akawaza katika wazo lake kuu. Alipowaza lile wazo, ndio maana tunasema wazo la Mungu tunaliita theologos. Theo nini? Theo nini? Logos, au unaweza kuita Eloi nini? Eloi Logos. Niliwaambia neno theo, T-H-E-O, neno hili ni la Kigiriki au Kiyunani, maana yake ni Mungu. Logos ni L-O-G-O-S, maana yake ni wazo. Wataelewa wewe? Eloi Logos. Eloi maana yake ni neno la Kiebrania likimaanisha Mungu roho wa Waebrania. Wataelewa? Logos ni wazo. Sasa yeye akiwa kule peke yake amewaza, hakuna malaika, mwazo, yuko peke yake katika utulivu wake wa utimilifu, kwa sababu alikuwa amesheheni kwa kila kitu. Na wakati akiwa kule hana haja ya sheria, hana haja ya neno. Ndio maana leo watu wengi wanashindwa kuelewa Biblia hii ya Kiebrania ambayo Mungu alitumia mchoro kuchora mchoro wa ukombozi kutoka ndani ya taifa moja kwenda kwa watu wa mataifa. Mwanzo Mungu alitengeneza kwa ajili ya watakatifu, sio kwa ajili yake. Na leo wewe, wazo la Mungu lilikuja sio kwa ajili yake. Yeye alipokuwa yuko peke yake alikuwa amejitosheleza, hahitaji chochote. Mwanzo hahitaji sheria. Sheria anamuongoza nani? Mwanzo yuko peke yake, ndiko aliwaza katika wazo lake kuu. Na alipowaza lile wazo kuu, akatengeneza kitu kinachoitwa mraba ndani ya lile wazo lake kuu ambalo halina mwanzo tena halina mwisho. Unatengeneza mraba wako ndani ya huo duara lako. Umeelewa? Na ndio maana naambia duara na mraba ni sawa. Kwa nini? Duara ina nyuzi 360. Ukiuliza wanasayansi watakwambia duara ina nyuzi ngapi? 360, wataeleza. Alafu mraba watakwambia nyuzi ngapi? 300 na ngapi? 360. Kwa nini? Kila engo moja ina nyuzi 90. Huku kuna 90 na hapa chini kuna ngapi? 90. 90 na 90 180. 90 na 90 mia ngapi? 80. Na hili duara ukiikata katikati itakupa hesabu. Juu itakuwa 180, chini itakuwa ngapi? 180. Unajua mmepata zote. 180 180 utapata 360, unaona katika michoro ya kinabii. Sasa huyu mwana wa sura alikuwa katika nyuzi, unaona, katika outer space, katika michoro ya kinabii. Alafu akawaza wazo lake, lile wazo akalileta mraba ndani ya lile wazo. Ndio maana neno la Mungu limejificha ndani ya wazo kuu la Mungu. Na lile wazo kuu la Mungu halina mwanzo tena halina mwisho. Lakini alilipa mwanzo na mwisho katika michoro ya kinabii. Ndio maana Yesu ana sifa mbili, yeye ni mwanzo na mwisho. Lakini Yesu hana mwanzo tena nini? Hana mwisho. Wataona maelezo wewe. Taratibu mjue. Lazima ujue lini Yesu anakuwa mwanzo na lini anakuwa mwisho. Alianza kuwa mwanzo pale alipoanza kuweka makazi ya wanadamu duniani, kuumba wanadamu, hapo akaweka nyakati kwamba tutaanzia hapa nitamaliza hapa, nikifika mwisho nachukua mwanzo na mwisho naunganisha pamoja. Na mwanzo na mwisho ukiunganisha pamoja, maana hakuna mwanzo, hakuna nini? Hakuna mwisho. Watu maelezo wewe. Tuweke taratibu ulipate katika michoro hii ya kinabii ambayo Bwana anakokotoa mahesabu haya kuelekea siku ya mwisho ili upate kujua mahesabu ya ukombozi. Sasa huyu Mungu wa shughuli Yesu akiwa katika zama za Roho amewaza lile wazo lake kuu, akaanzisha zama za pili za Roho. Na zama za pili za Roho akazipa mwanzo na nini? Na mwisho. Wataelewa wewe. Kama vile unavyoona Agano la Kale. Agano la Kale lina mwanzo na nini? Na mwisho. Na Agano Jipya lina mwanzo na nini? Na mwisho. Na watu wengi wajua Agano la Kale mwisho wake ulikuwa lini? Agano la Kale, kilele cha Agano la Kale kumalizika kazi yake ni wakati Yohana Mbatizaji aliposimama duniani. Yohana Mbatizaji ndiye alikuwa anafunga mahesabu ya Agano la Kale. Unaelewa? Ili Yesu anapotokea jukwani, kanuni ya maumbo ya Agano la Kale ihame iende kwenye ufunuo wa Agano Jipya, ili injili itoke ndani ya taifa moja iende kwa watu wa mataifa. Ndio maana kama alitokea Yohana Mbatizaji pale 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 katika ukomo wa Agano la Kale kuelekea moja ya siku za mwisho, lazima atasimama mtu mwingine na kwa ajili ya kumaliza nini? Kumaliza agano kwa njia ya ujumbe wa saa kuelekea moja ya siku za mwisho. Wataelewa wewe. Kwa kama Agano la Kale lilikuwa na mwanzo wake, basi jueni na Agano Jipya lina nini?
Lina mwanzo wake. Kama Agano la Kale liko na mwisho wake, na Agano Jipya lina nini? Lina mwisho. Na yote mawili ni sawa. Kwa njia ya ufunuo. Watu wake akaipa mwanzo, alafu akaipa nini? Mwisho. Akiondoka pale kurudi kwenye zama zake za roho, akiwa peke yake, anakuwa hana mwanzo tena hana nini? Hana mwisho. Na yote mawili ni sawa. Unaelewa? Kwa sababu mwanzo na mwisho ukiunganisha, hakuna mwanzo, hakuna mwisho. Watu wameelewa? Twende taratibu lipate lisikupite katika michoro hii. Mwanzo tunapojaribu kuleta mchoro huu wa kimahesabu ili ujue Waamuzi 12 walikujaje. Sasa niwaambie kutoka kwenye zama za roho, tulipotokea katika zama za roho za pili, ilibidi Mungu atengeneze mahesabu. Kwanza tutokee watakatifu, tumzunguke Mungu mmoja katika pande kuu nne. Ulikuwa na upande wa kwanza mkono wako kushoto au wa kuume, upande wa pili chini ya mraba wako, upande wa tatu mkono wako kushoto, na upande wa nne juu ya mraba wako wa duara lako. Umeelewa vizuri? Upande huu wa kuume mkono wako kwenye mchoro aliziita zama za simba. Na zama za simba maana yake ni zama za ngurumo. Zama za nini? Za ngurumo. Na zama za simba maana yake ni zama za kutoka. Simba akiunguruma leo hapa, sasa hivi hapa, tusikie mtaani hapa simba anaunguruma, kila mtu hapa anakimbia. Hapa hutakaa, mwelezo, lazima ukimbie. Hutakaa hapa, utakimbia. Kwa sababu simba akiwa mbali utasikia sauti iko karibu. Akiwa karibu unasikia iko wapi? Iko mbali. Na yote mawili ni sawa. Kwa sababu atakayesikia mbali atakimbia, anayesikia karibu anakimbia. Watu wameelewa? Kwa sababu sauti ya simba wakati inaunguruma huwa inatembea chini ya ardhi. Kwa sababu ni Mungu alimuumba hivyo kwa ajili ya kutengeneza utisho. Kwa nini Mungu alimuumba huyu? Ili kutengeneza anwani ya maumbo, kueleza siri za roho. Sasa simba wa zama zote ni Yesu. Atakaponguruma lazima watu watoke kwenye mfumo wa dhambi.
Amina.
Lazima watakimbia, mnaelewa? Wataikimbia dhambi bila shaka, watatoka. Ndio maana alizipa hizi akaziita zama nini? Za simba au kutoka. Chini hapa akaziita zama za nini? Za ndama, au zinajulikana kama zama za zabibu. Zama za nini? Za zabibu. Watu wameelewa? Kwa wako wa kushoto wa mrabaka akaziita zama za mwanadamu. Zama za mwanadamu ni zama za kuhesabiwa haki, kuweza kurudi kwenye wazo kuu la Mungu. Bwana Yesu. Na hapa juu akaziita zama za tai. Bwana Yesu. Kwa hiyo akatengeneza pande nne, upande wa kwanza wa simba, ndama, mwanadamu na tai. Na hii ni kwa mujibu wa Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Ezekieli sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 26. Ezekieli anaona wenye uhai wanne wamemzunguka mmoja. Wataona kwa sababu duara ukilichora hapa lina nyuzi 360. Umeelewa? Wataona nyuzi 360, maduara unapata mangapi? Matatu au moja? Na waulize watakatifu Bwana. Nyuzi 360 duara linakuwa matatu, yanakuwa moja. Moja hapa, andika namba moja. Kwa hao wenye uhai wanne wanamzunguka moja, yule ambaye aliwaza wazo lake akiwa kwenye mfano wa duara kwenye outer space. Alafu baadaye akatengeneza mraba mmoja. Kwa sababu mraba wa nyuzi 360 ni mraba mmoja, sio mitatu, mmoja. Wataelewa baba? Yohana kwenye Ufunuo sura 4 anasema alimuona mmoja ameketi kwenye kile kiti cha enzi. Ezekieli anasema nilimuona mmoja ameketi. Ezekieli sura ya kwanza mstari wa 26 na Ufunuo sura 4 mstari wa 2, alionekana mmoja amezungukwa na wenye uhai wanne wamezunguka mmoja. Na haya ndiyo makazi ya watakatifu kutoka kwenye zama za roho, kule tulikokuwa kabla kuja kwenye zama za maumbo. Ndio maana ukisoma Ufunuo sura 4, Yohana anaona matukio mawili, anawaona watakatifu tukiwa kwenye zama za roho kabla ya kuja kwenye maumbo. Alafu anatuona tu kwenye zama za maumbo, au tunatoka kwenye zama za maumbo tunaanza wapi? Zama za roho. Ndio maana ujumbe wa mwisho wa kanisa ni ujumbe unaokutoa kwenye mifumo ya dhambi ili upokee ujumbe wa nane wa kanisa, kwa sababu ujumbe wa nane wa kanisa ndio ujumbe wa tangazo la Jubilei. Tunarudi kwenye zama za roho. Bwana Yesu, kule tulikokuwa na mama wa Yesu. Kwa nini zama za maumbo zimefika mwisho? Watu wa Yesu, zama hizi za maumbo unazoziona zimefika mwisho. Na ukitaka kujua kwamba zama hizi zimefika mwisho, itazame dunia leo. Dunia imefarakana yenyewe leo. Bwana Yesu, ulimwengu umefarakana duniani. Bwana Yesu, utagundua kwamba tuko kwenye wakati mwisho. Watu wa Yesu, utagundua hivyo. Utagundua hata dunia yenyewe sasa inataka kuingia kwenye sabato yake. Yaani inataka kutapika wakazi wakao wote juu ya nchi. Imechoka. Ndio unasikia gharika magari, unasikia nini mnaita El Nino, bwana Yesu, mafuriko, mara mtasikia matetemeko, mnasikia volkano inalipuka, mnasikia vita na matetemeko ya vita, mnasikia kila kitu dunia. Kwa nini? Dunia imechoka.
Inataka kuwatapika watu duniani. Unaona kama vile Mungu alivyochora mchoro kupitia taifa la Israeli. Mungu aliwaambia Waebrania, mnakwenda kwenye nchi. Nchi ile mnayoiendea, wale wakao juu ya nchi wameichafua hiyo nchi. Ninyi mkienda mkatenda kama hao walivyotenda, mtafukuzwa, nchi itawatapika ilipokea sabato yake. Na ni kweli Waebrania walifukuzwa kwenye taifa lao ili nchi ipokee nini? Sabato. Mungu alikuwa anachora mchoro kutoka ndani ya taifa moja kwenda kwenye watu wa mataifa. Leo kuelekea mwisho siku za mwisho, ulimwengu huu unaenda kuwatapika watu wote wakao juu ya nchi. Hii dunia inaenda kuwa jangwa. Hii dunia inakwenda kuwa jangwa takatifu Bwana. Nawaambia hiyo kweli. Mungu habadiliki katika wazo wake. Alitumia taifa moja kuwaoja watu wa mataifa. Leo ulimwengu huu unaenda kuwa jangwa. Ndio maana anaachilia ujumbe wa mwisho kuweka anwani maalum, na Yesu ana saini kwenye saini yake kuu, ili wakao juu ya nchi watapikwe. Dunia hii inaenda kuwatapika wakao juu ya nchi, na tayari hatua za kutapikwa zimeanza. Watamuazo tayari zimeanza. Iangalie dunia yenyewe ilivyo leo. Wote wa asili umebadilika. Leo ukipanda huwezi kuvuna kwa utaratibu uliokuwa unaozoea. Dunia imefika kilele, inataka kufanya itapike wakao juu ya nchi, ingie kwenye sabato. Na sabato ya dunia au hii sayari inayozungumza, au sabato ya nchi. Napozungumza nchi, nazungumza umbile zima la dunia hii unaiona hii tuliyokanyaga hii. Sabato yake ni ile utawala wa miaka 1000 unaokuja. Wakati watakatifu tutakapokuwa kwenye lugha ya maumbo ya maumbo ya roho, tutakapokuja na mwana wa shuhuri Yesu kutawala kwenye utawala wa miaka 1000, ndiko dunia itakuwa kwenye sabato yake. Itakuwa inakanyagwa na watu watakatifu, sio watenda dhambi. Watu hapa. Tuwe taratibu ulipate kuelekea kwenye ujumbe huu mashuhuri, ili ujumbe wa anwani maalum. Ulimwengu unaenda kutapikwa. Yesu anaenda, yani hii dunia inaenda kutapika, wakao wote wanaenda kutapikwa, wote wanaondolewa, wote wataondolewa. Watu ndio maana leo unasikia wasomi wa ulimwengu huu wanakwambia pasipo shaka, wanakwambia mabadiliko ya tabia ya nchi. Mabadiliko ya nini? Hakuna kitu kinachoitwa mabadiliko ya tabia nchi. Nchi haina shida, nchi inataka kuingia kwenye sabato. Imewachoka kwa sababu mmepitisha ushoga na usagaji, wakati ardhi hii ilipoumbwa haikuambiwa kwamba utakanyagwa na mashoga na wasagaji duniani na watenda dhambi. Sasa badala ya kusema ni mabadiliko ya tabia za wanadamu, wao wanaizingizia nchi kwamba nchi ndio ina shida, sio wanadamu tena. Wakati mnakaa vikao vyenu mnapitisha ushoga na usagaji, na wengine wanachukua imani za Mungu, wanajiita Wakristo, wakati mashetani yamevaa maumbo yanatoka hadharani, yanasema kabisa tunakubaliana na ushoga na usagaji, alafu nchi iendelee kuwashangilia. Nchi hii, dunia hii tunayokaa, hii nchi hii, dunia hii itaenda kuwatapika wakao juu ya nchi. Hamtabaki kama hamtatubu dhambi, na ikiwatapika sehemu pekee ya kwenda ni kuzimu kwa ajili ya kusubiri hukumu ya kiti cheupe. Kwa hiyo Mungu mashuhuri aliwaza kutoka kwenye wazo wake kuu. Mungu mashuhuri yule ambaye anazungumza Yesu, Mungu mashuhuri Yesu. Wakati Yohana anatuona katika Ufunuo, anatuona tukiwa kwenye roho, alafu tunatoka kwenye zama za roho tunarudi kwenye zama za maumbo, tunatoka kwenye zama za roho tunarudi kwenye zama za roho. Ezekiel anatutazama katika Ufunuo, kwenye Ezekiel sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 26. Anatuona tukiwa kwenye zama za roho, tunatoka kwenye zama za roho tunakuja kwenye zama za maumbo, tunatoka kwenye zama za roho tunarudi wapi? Zama za roho. Waliona matukio yote mawili katika Ufunuo na yote mawili sawa. Wataelewa? Zama za simba, hapa anakaa Paulo, na hapa anakaa Ireneo. Zama za ndama anakaa Martin, na hapa anakaa Kolumba. Zama za mwanadamu hapa anakaa Martin Luther, na hapa anakaa John nani? John Wesley. Zama za tai hapa anakaa Elia awamu ya 4, William Marion Branham, mhubiri mashuhuri wa Yesu katika zama za mahubiri duniani. Elia awamu ya 4 William Branham kutoka nchini Marekani mwaka 1933 mpaka mwaka 1965. Alitumia muda wa miaka 33 duniani. Na hapa anakaa Elia awamu ya ngapi? Ya tano, ambao ulimwengu leo unamsubiri. Na anwani zake za ujumbe, ujumbe wake utakuwa ni ujumbe wa Musa. Atachukua michoro yote ya manabii, atachukua michoro yote na mahesabu yote kutoka kwenye Agano la Kale, yataletwa katika ufunuo wa kuumbana na Agano Jipya ili kuleta anwani maalum ya utangazo wa siku za mwisho, ambapo Yesu atatumia umbile hili la Elia wa tano kusema na watu wa mataifa leo duniani. Wataelewa?
Kwa haya ilikuwa ndio makazi ya watakatifu. Paulo alikaa na watu wake kama mjumbe wa kwanza wa kanisa. Ireneo alikaa na watu wake kama mjumbe wa pili wa kanisa kwenye zama za simba. Martini akakaa kwenye zama za ndama, yeye na watu wake. Kolumba akakaa eneo la ndama, yeye na watu wake. Kwenye eneo la mwanadamu Martin Luther akakaa yeye na watu wake. John Wesley akakaa yeye na watu wake. Kwenye eneo la tai Elia wa 400 William Branham akakaa na watu wake, na Elia wa 500 akakaa na watu wake. Tukiwa kwenye zama za roho, Ezekiel anatuona hivi, alafu Ezekiel akatuona tuko duniani. Watu wa Nazareth. Alafu akatuona tumetoka duniani tumerudi kwenye zama za roho. Na yote mawili sawa.
Amina.
Watu wa Nazareth.
Amen.
Kwa hiyo alimuona Paulo, alimuona Ireneo na watu wao. Alimuona Martin na Kolumba na watu wao. Alimuona Martin Luther na John Wesley na watu wao. Alimuona Elia wa 400 William Branham na Elia wa 500 na watu wao. Aliona katika matukio yale. Ndio maana ukisoma Ezekiel 1 mstari wa kwanza mpaka 26 anasema aliona vile viumbe vinne vimezunguka. Cha kwanza mfano wa simba, ndama, mwanadamu na tai. Alafu aliambia chini ya kila kiumbe. Bwana, yani wale wenye uhai, mfano mzuri. Aliona magurudumu, Bwana. Aliona nini? Magurudumu. Na niliwaambia neno gurudumu kwa lugha ya kinabii, neno gurudumu maana yake ni umbile la mwanadamu linalotembea duniani. Yaani hili waliona ilitembea hapa ni gurudumu, Bwana. Ili Mungu aweze kufanya kazi duniani lazima atumie gurudumu kusema duniani. Ndio maana yeye alivaa gurudumu pia, Bwana. Mungu mashuhuri alivaa gurudumu. Mungu mashuhuri Yesu alipotembea, alipotokea na gurudumu lake, anatembea anazungumza, watu wakasema tuonyeshe Baba atutosha. Akamwambia sikiliza, aliyeniona mimi amemuona nani? Baba, kwa sababu Baba ni roho na Baba lazima ajifunue katika gurudumu. Gurudumu hiyo milioni, mwanza msadiki wa mimi ndani ya Baba na Baba ndani yangu. Bwana, kwa nini Waebrania manabii wa Kiebrania walimuona Moshe katikati? Ezekiel anasema alimuona Moshe. Hebu fanya marejeo kidogo tunapotaka kwenda kwenye ndugu, naomba fungue Ezekiel sura ya kwanza mstari wa 26 tupate maarifa haya ya kinabii ili watu waweze kupata anwani hizi maalum. Ndio ili ujumbe mtakatifu wa Bwana kwamba tunazungumza habari ya waamuzi katika lugha ya Ufunuo kwenye kimoja cha mwisho, ujumbe ya saba kinabii ambao Bwana aliyefunua kutoka kwenye zama za roho kuja katika zama za maumbo. Ezekiel sura ya kwanza mstari wa 26. Hebu fanya marejeo kidogo.
Na juu ya anga lililokuwa juu ya vichwa vyao palikuwa na mfano wa kiti cha enzi.
Amina, amina. Kwanza hapo hapo Biblia inasema kulikuwa na mfano wa kiti nini? Kiti cha enzi. Kwani umeambiwa kulikuwa na mifano ya viti vya enzi? Eh? Mbinguni kiti cha enzi ni kimoja tu. Kiko kimoja tu. Tunaelewa vizuri? Haviko vitatu, kiko kimoja cha mambo mashuhuri. Watu wameshindwa kumuelewa Yesu na michoro yake. Anasema kulionekana mfano wa kiti cha nini? Cha enzi. Ndiyo, endelea.
Amina. Kuonekana kwake kama yakuti samawi, na juu ya mfano huo wa kiti cha enzi ulikuwako mfano kama kuonekana kwa mfano wa mwanadamu juu yake.
Amina. Amina. Kwa lugha nyingine inaweza kusema kuonekana kwa mwana wa Adamu. Bwana. Na neno mwana wa Adamu niliwaambia maana yake ni ufunuo. Kwa lugha nyingine nabii alikuwa anawaambia nilimuona Mungu mmoja aliyejifunua katikati ya watu akizungukwa na wenyewe wangapi? Wanne. Mungu mashuhuri. Kumbuka Ezekiel alimuona miaka 700 kabla ya Kristo. Bwana. Za Ezekiel unabii wake anatokea duniani miaka 700 kabla ya Kristo. Anamuona Yesu anatoka juu anakuja duniani kuanzisha agano jipya kutoka kwenye lugha ya maumbo ya agano la kale, ili alete mkokotoo wa mahesabu ya kukusanya watakatifu wake kutoka kwenye kila lugha, jamaa, taifa na kabila. Ezekiel anaona, anasema aliona wale wenye uhai wanne, na wale wenye uhai wanne aliona magurudumu, lakini kila gurudumu moja, yani aliona gurudumu ndani ya gurudumu kwa kila mwenye uhai mmoja. Yani kwenye mwenye uhai wa simba aliona gurudumu ndani ya gurudumu, mwenye uhai wa ndama akaona gurudumu ndani ya gurudumu, mwenye uhai wa mwanadamu akaona gurudumu ndani ya gurudumu, akaona kwenye eneo la tai akasema aliona gurudumu ndani ya nini? Gurudumu. Sasa ndani gurudumu ndani ya gurudumu sio kwamba gurudumu moja limeonyeshwa hivi, hapana, maana ni lugha za manabii. Gurudumu maana yake ni kwamba simba Paulo akitembea duniani alitembea kama gurudumu. Ireneo likawa gurudumu ndani ya nini? Gurudumu, kwa sababu Ireneo alitembea ndani ya zama za simba sawa sawa na Paulo. Hapo ndiko watakatifu wa Yesu waliokolewa kupitia ujumbe wa Paulo. Ireneo wakaokolewa watu kupitia ujumbe wa Ireneo, wakarudi kama vile Ezekiel alivyoona. Akaona tena kwenye zama za simba, akaona Martin Nazareth. Martin naye ni gurudumu lilikuwa linatembea duniani. Alafu Kolumba akafuatia. Kwa hiyo kwa Martin, Kolumba ilikuwa ni gurudumu ndani ya gurudumu. Kwa nini? Gurudumu Watu wa Nazareth. Unakuja wakati wa Martin Luther, yeye alikuwa ni gurudumu. John Wesley alikuwa ni gurudumu ndani ya gurudumu, zikaumana katika maarifa kwa sababu wote walikuwa chini ya mwenye mfano wa mwanadamu. Alafu akaona gurudumu ndani ya gurudumu, anamuona Elia mwenye William Branham anatokea, baada yake anasimama Elia Umetano. Elia Umetano alipotokea na yeye inakuwa ni gurudumu ndani ya gurudumu. Alafu kila watu hawa, Paulo na watu wake, Ireneo na watu wake, Kolumba Martin na watu wake, Kolumba na watu wake, Martin Luther na watu wake, John Wesley na watu wake, na Elia William Branham na watu wake, na Elia Umetano, wote hawa walikusanywa kutoka kwenye zama za maumbo tukarudi katika zama za roho. Lakini kabla ya kuwa kwenye zama za maumbo walikuwa kwa kwenye zama za roho, wakashuka kwenye zama za maumbo, wakatoka kwenye zama za maumbo, wakarudi katika zama nini? Zama za roho. Watu wa Nazareth. Tunazungumza michoro ya kinabii hii. Kwa Ezekiel anakuambia alimuona Moshe. Katika huo mchoro unaoona hapo ndaba, yeye alimuona Mungu mmoja ambaye nani? Mwana wa Yesu. Ndio maana Yesu alipotokea duniani akamwambia mwana wa Adamu Nazareth amekuja sio kuhukumu bali kutafuta kilichopotea. Nazareth. Yesu anajitangaza kwamba yeye ni mwana wa nani? Mwana wa Adamu, akiwa anawaambia manabii wote au watu wote wa zama zote, rejeeni katika zama za manabii. Ninyi Ezekiel anaona, anasema alimuona mfano wa mwanadamu kakaa, Mungu aliyejifunua katikati ya watakatifu wake.
Amina.
Watu wa Nazareth.
Amen.
Kwa taratibu unaweza kulinasa katika maarifa haya.
Amina.
Ujumbe unajulikana kama Waamuzi na tafsiri yake kutoka kwenye lugha mambo ya Agano la Kale kuja katika ufunuo wa Roho wa Agano Jipya, na yote mawili ni sawa katika ufunuo. Watu wa Mungu mpaka nzuri.
Amina.
Watu wa Nazareth.
Amina.
Kwa hiyo unaona mahesabu haya kinabii katika mchoro. Tuende kwenye Ufunuo sura 4 mstari wa 2 ili watu waweze kupata anwani hizi, ili uweze kujua kwamba tunazungumza habari za Mungu mashuhuri Yesu, Mungu wa zama zote, Mungu mashuhuri kabisa kwa kutokea katika historia ya wakaaji wa nchi. Nazareth ndiye Mungu wa zama zote, Mungu mashuhuri, Mungu aliyesheheni, Mungu anayejua, Mungu mfunuzi wa mafunguzi wa mambo ambaye analeta mahesabu katika mambo Yesu kwa mwisho. Ndio ndugu yangu.
Na mara nalikuwa katika Roho.
Sikiliza, huyu nabii anasema na mara nalikuwa katika roho, sio katika maumbo. Leo wasome theolojia wanasoma maandiko kwa maumbo. Anachukua Biblia anasoma, anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso vilindi vilindi vya maji. Wanatoka na akili, kwa hiyo wanaweza kupiga picha sasa. Kwa hiyo vilindi vya maji, kwa hiyo alikaa pale baharini, Kwa hiyo alisimama pale baharini, Ile kwa hiyo dunia nzima ilikuwa ni maji, Kwa hiyo Mungu huyu mashuhuri alikuwa anatembea juu ya maji. Maelezo Kwa hiyo sasa wanaanza kufikiri, badala ya kumtafuta waambie maana yake nini nilisema hivyo, ili upate anwani za manabii.
Amen. Amina.
Leo wanatoka na mawazo yao. Yesu anasema mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wao wakaja wanasema Mungu wako watatu. Si imeandikwa hapa Mathayo 24:19. Baba, Mwana, Roho. Sasa unamuuliza Baba jina lake nani? Na Mwana huyo jina lake nani? Na huyo Roho jina lake nani?
Nani?
Baba ni jina.
Hapana.
Baba ni cheo cha heshima kwamba wewe una watoto. Na Mwana ni cheo cha kukubalika ndani ya ufalme. Maana yaani ndani ya nyumbani kwako ulikozaliwa, Baba anakuita wewe mwana ili upate haki ya urithi.
Amen.
Na Roho ni jina.
Hapana.
Roho ni jina.
Hapana.
Siku unaondoka duniani, roho yako inaacha mwili. Huo mwili utaitwa nani?
Amen.
Utaitwa Gaspar, mwili wa Gaspar Jonathan Kimango. Roho yake wakati huo iko wapi? Na hiyo roho inaitwa jina nani? Unaona watu wamejichanganya.
Amina.
Wewe tumia lugha ya maumbo tunaona watu wamechanganyikiwa duniani.
Amina.
Hiyo roho wakati imeacha mwili, hiyo roho inaitwa nani? Hawana mpango naye, wao wanagusa wapi mwili? Sasa isemaje mseme basi huyo roho ni China. Yesu alikuwa anataja anwani zake za ukombozi.
Amina.
Watu wakapotea katika mchoro. Na aliwapoteza kwa sababu Yesu ni bingwa wa kuficha mambo. Mwanzo alijua hao wajinga wanaotumia akili ya cosmology, akili ya kusoma darasani, wataanguka hapa.
Amina.
Ndio Yesu anasema namshukuru Baba wa mbingu na nchi. Sasa watu wakasema, si unaona anasema baba yake huyu. Baba ni nani? Baba ni roho. Mwanzo jina la baba huyo roho jina lake ni nani? Kati ya roho na mwili jina ni moja au mawili?
Ni moja.
Nauliza swali mnijibu hapo watakatifu Bwana.
Amen.
Kati ya roho ya mtu na mwili wake wanakuwa na majina mawili au jina moja?
Jina moja.
Sasa iweje wao waseme kwamba baba yake Yesu ana jina lingine alafu Yesu ana jina lingine? Ni kuchanganyikiwa. Yesu alikuwa anataja anwani zake maalum wakati amevaa umbo la anwani ya mwanadamu kwa ajili ya kuleta anwani ya ukombozi.
Amen.
Yesu alikuwa anaficha siri zake na alijua hawa wajinga watanasia hapa. Yesu unajua ni bingwa moja mashuhuri sana.
Wakati unamwona anaenda hivi, unaona eh? Yaani unatazama vizuri sana, mwenzako ndio miguu imerudi nyuma, anarudi alikotoka. Yaani wakati unamwona anakwenda, wewe mtafute, yaani usiangalie anakoelekea, mtafute hapa. Yule yule huyo hapa, yule yule hapa, kwa sababu matokeo ya mwisho yatatokea mwisho, na mwisho na mwanzo ni sawa. Kwa sababu akifika kule mtao unaona yuko hapa. Sasa Yesu wakati anaendelea safari zake, watu wakamfuatilia, wakasema ngoja tumfuatilie, anasema hii. Wanaenda tu, alafu wakasahau kumbe mwenzao wameanzia wapi. Wanajikuta wako huku mwishoni, wanajikuta wanakwenda jehanamu, alafu Yesu karudi wapi? Pale alikoanzia. Ndio hapo wanatheolojia walipoanguka leo.
Amina.
Yesu ni fundi mashuhuri sana. Ndio maana ukitaka kutembea na Yesu, kwanza lazima uwe na adabu. Yaani huu ujumbe unaona unahubiriwa, ili utembee na Yesu, la kwanza uwe na nini? Na adabu. Ukijifanya mchuzi wa mambo, lazima yaani unaanguka mchana kabisa, na ukianguka mwenyewe unajua hapa tayari, hapa tayari mwamba kapiga, yaani hapa tayari mwamba kapita. Lazima hautaambiwa na yeyote, utajua mwenyewe tu kwamba sasa hapo mwamba kafanya nini? Kapita. Bwana.
Amina.
Kwa nini? Yesu ni Mungu mwenye heshima, anayeheshimika kuwahi kutokea katika zama zozote. Lazima uwe na adabu mbele za Bwana.
Amina.
Ndio maana Yesu aliwapita wanatheolojia, Mafarisayo na Masadukayo kwa sababu ya ujuzi wa mambo. Wanajifanya wajuzi kuliko aliyoumba. Yesu akapita pa. Alafu baadaye akamwambia, sikilizeni nyie, makahaba na watoza ushuru watawatangulia kwenye ufalme wa Mungu. Wakamfuata akamwambia, sikiliza, tukuulize swali. Wewe unafanya mambo haya kwa amri gani? Na ni nani amekutuma? Akamwambia, amina, swali lenu nimelipokea. Lakini ili swali langu niweze kujibu, nijibu na nyie. Yohana Mbatizaji alikuja na ujumbe, na ubatizo wake ulikuwa kutoka kwa Mungu au kwa wanadamu? Mafarisayo wakasema, tukisema walitoka kwa Mungu atasema mbona hamkumpokea? Tukisema umetoka kwa wanadamu, watu hao wote wanajua kwamba Yohana Mbatizaji alikuwa nabii, alikuwa nabii. Hao watu watapiga mawe. Tumwambie kwamba hatujui. Wakamfuata Yesu akamwambia hatujui. Na mimi siwajibu chochote. Alafu Yesu akaanza kuzungumza, anaanza kuwakosoa kwenye mahesabu. Akawakosoa, alafu baadaye akamwambia sikilizeni, ninyi hao watoza ushuru na wenye dhambi watawatangulia kwenye ufalme. Lazima Yohana alikuja kwa ajili ya kuzungumza mambo yote yatakayoendelea. Lazima.
Amina.
Lakini hata hivyo baadaye mlipoyaona yakitimia hamkutubu dhambi kurudi. Kwa njia hiyo basi mtakufa kwenye dhambi yenu msipotubu dhambi. Yesu akapita na safari yake. Watu.
Amina.
Kwa nini? Yesu ni Mungu mwenye maarifa. Ujumbe leo unakuja kwako kwa lugha rahisi. Huu saa ukikuvuka ndio utajua. Hautanielewa leo. Saa inakuja utanielewa. Ujumbe huu ni ujumbe unaokutoa kwenye upofu. Yesu anakupa dawa ya macho upate kuona. Anakuonyesha dhambi zote na mifumo yote ya dhambi iliyopitishwa kwa mujibu wa sheria. Kwa sababu mifumo yote ya dini na madhehebu ya Kiprotestanti na Pentecost yote yamesajiliwa. Yako ndani ya sheria, lakini iko kinyume na Bwana. Yesu anakuweka dawa utazame uone. Unawekwa dawa huoni. Bwana saa utakuja kujua kwamba Yesu alipita. Na Yesu akipita huwa arudi. Bwana huwa arudi. Unless otherwise uchukue gharama umfuate anakoendelea na safari. Anakoendelea na safari yake umfuate. Sasa unamfuataje na Yesu yuko rohoni? Kwa hiyo inabidi sasa ufanye juhudi ya ziada umtafute. Bwana ni ngumu sana. Kwa namna ya kanuni ya Yesu namjua, ni ngumu sana kumpata. Ndio maana Yesu alitumia manabii, Bwana kuchora michoro rahisi sana, ambayo leo unaweza kuona ujumbe unakuja rahisi sana kwako. Lakini ndivyo Yesu anazungumza na dunia leo. Na niwaambie jumbe hizi zinakwenda kwenye mataifa yote ya dunia. Bwana aliniambia rekodi kila tukio, kila ujumbe nilokupa urekodi. Alafu hakikisha ujumbe huu kabla hujamaliza huduma duniani, jumbe hizi ziende kwenye mataifa yote ya dunia. Na hakika nakwambia, Bwana zitakwenda kwenye mataifa yote kabla sijamaliza huduma duniani niliyopewa na Bwana. Jumbe hizi nitahakikisha zimetafsiriwa kwenda kwenye lugha mbalimbali za mataifa mbalimbali ya dunia. Watu wameelewa leo?
Amina. Amen.
Yes.
Na huko mbele mtendakazi ambaye atachukua gurudumu la kuhakikisha kwamba jumbe hizi zinaenda kila dunia, kila kona ya ulimwengu, huyu jamaa huyu anaitwa Musa, huyu hapa aliyopakatwa hapa, ambaye ana uchanga huyu, huyu ndiye ataifanya hiyo kazi. Na unabii huu ulitoka hapa na Bwana anaurudia tena, huyu ataifanya hiyo kazi.
Amina.
Bwana aliniambia huyu, na kwa sababu alinionyesha kwenye ono, akaniambia nakuletea mtoto huyu hapa, mumeona huyu?
Amina.
Nilimuona kwenye zama za roho. Maana akaniambia huyu, mumeona huyu? Huyu ndiye atakayechukua jukumu hili, kusimamia uchapishaji wa vitabu, kusambaza kwenye mataifa yote ya dunia.
Amina.
Balazo yawe.
Amen.
Kwa hiyo natoa unabii nayo imerekodiwa ili mjue ni anwani maalum za Yesu.
Amina.
Haya mnayosikia leo hayakuwa kuwepo kwenye zama zozote zile. Kayatafute uyaone. Balazo, kayatafute uyaone, hutayaona. Watu wa Balazo. Kwa hiyo naeleza kitu ambacho nakifahamu vizuri sana kwa ajili ya kufunuliwa na Bwana. Yesu anarudi, watakatifu wa Bwana. Siku zimekwisha. Yesu anarudi moja siku hizi. Na huduma hii itadumu kwa muda wa miaka 33 tu duniani. Sasa hivi nimemaliza tayari mwaka mmoja. Kwa hiyo nimebakiwa na miaka 32 tu duniani.
Amina.
Yapige kwa hesabu ya masaa na siku, Malazari ndio umri niliobakiwa nao duniani.
Amina.
Nawaeleza leo ili mpate kuamini wakati ya mambo haya yakitimizwa huko mbele. Na wengine watafuatilia jumbe hizi, watafuatilia anwani hizo, watakuja kuamini baadaye wakati mambo haya yanatabiriwa leo miaka 33 ijayo.
Amen.
Malazari, haya mtayaona wakati huduma hii inafika kikomo.
Amen.
Katika maarifa mtahesabu kalenda nzima na mahesabu, mtaona inanasa kwenye mahesabu yale yale, hakuna hata dakika moja itaongezwa. Asema mambo mashuhuri Yesu, ili siku hiyo mpate kuamini Malazari kwamba haya yalisemwa na Yesu.
Amen.
Malazari, Yesu aliniambia kabisa huduma yako ni miaka 33.
Amen.
Tokea utakapoanza huduma mpaka unamaliza ni miaka 33 tu. Hakuna siku itakayoongezwa wala sekunde. Hakuna itakayoongezwa wala kupunguzwa. Miaka 33 itanasa. Saa itazimwa. Kizimwa, huyu kijana atatumika sasa kuhakikisha. Sasa nitampa kazi hizo maalum, kwa sababu Mungu aliniambia anza kumfundisha toka ngali mdogo. Yaani kakiwa kadogo vinaanza kukaeleza kazi yako ndugu yangu, kazi yako ni hii. Kakikua kidogo naambia ndugu yangu majukumu ni haya. Unajua ndugu yangu unajua unafahamu Yes, sababu Mungu ndivyo alivyoniambia.
Amina.
Ili aje ahakikishe kwamba jumbe hizi zimetafsiriwa na kwenda kwenye mataifa yote. Wakati huu huduma haitakuwa hivi mnavyoiona.
Amina.
Wakati huu huduma itakuwa ni mashuhuri sana ya Yesu.
Amen.
Dunia nzima mnaiona hii yote yote yote, watu watatoka kila kona ya dunia watakuja nchini Tanzania kuchukua anwani za Yesu.
Amina. Amina.
Wahubiri wote mnaowasikia duniani na wengine ambao bado hawajainuliwa bado watakuja Arusha hii kuja kuchukua ujumbe wa Yesu.
Amen. Amen. Yesu.
Watakaa kujifunza.
Amina.
Yesu atasema nao huko, atawaambia nendeni mkachukua anwani yangu, kwa sababu ujumbe huu ulitabiriwa na manabii kwamba kuelekea moja siku za mwisho Yesu atasema na mataifa yote ya ulimwengu ili watu wote wapate kujua.
Amina. Amen.
Sasa yeye yuko rohoni, Bwana anatumia anwani ya gurudumu, Bwana anatembea nalo duniani.
Amina. Amina.
Bwana, na halina amri ya kufanya chochote isipokuwa ni Yesu Mungu mashuhuri ambaye tunazungumza habari zake. Ndio unaona mambo haya yanachorwa kwenye maarifa ili upate kujua kwamba siku zimekwisha, watakatifu.
Amina. Amina. Amen.
Yesu anarudi.
Amen.
Time, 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 muda fulani umekwisha.
Amen.
Kwa maana leo unaona maisha bado yanaendelea, watu wanaishi kwamba shughuli bado zinaendelea. Siku zimekwisha za watu wa mataifa. Kinachozalika sasa hivi ni Yesu anamaliza ujumbe wa mwisho wa kanisa. Na anaposema anasema kwa lugha rahisi sana ili upate kujua watakatifu Bwana.
Amen.
Umeelewa?
Amina.
Turudie pale katika Yohana akiwa kwenye zama za Roho. Anasema nalikuwa katika Roho, sikuwa niamini, nalikuwa katika nini? Katika Roho. Unaweza kusema nalikuwa katika zama za Roho.
Amina.
Balazo yawe.
Amen.
Ndio hizi ambazo unaona tunazungumza habari zake. Naomba hebu kunjua. Niliwaambia kwa mwamba huyu mashuhuri Yesu akiwa kwenye zama za Roho, akiwa peke yake, akatoka akaanzia zama za Roho, yeye akiwa na watu wake. Nabii anasema nalikuwa katika Roho, sio katika maumbo. Nenda katika Roho muone Yesu yupo, lakini huwezi kumpata katika lugha ya maumbo.
Amina.
Ndio, endelea ndugu yangu, tuone mahesabu haya kina video.
Na mara nalikuwa katika Roho, na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni
Vitu vingapi? Vitatu kimoja.
kimoja.
Alafu leo watu wa mataifa ambao hata niliwahi kuambia hapa, ukipiga hapa juu chukua maili 1000. Maili ngapi? 1000 au tuseme maili 10,000.
Au waweka hata maili 100,000. Mbona hapa?
Amina.
Haishia tu kwenye uwanja jukwaa la ndege pekee. Kwa sababu ndege ina jukwaa lake hapa. Haliwezi kuzidi hapo.
Amina.
Wengine wakazunguka zunguka wakakimbia kimbia na mifumo yao ya kisayansi, wakaangukia kwenye sayari zingine, wakaangukia kwenye mwezi.
Amina.
Na ukienda kwenye mwezi kwenye sayari bado uko kwenye usawa wa dunia. Mnaona? Yes. Kwa hiyo wote tuko eneo moja hii. Kwa sasa hivi wote ziko kwenye uwanda moja. Mnaona? Hapa chini hapo hawajafika. Leo wanakuambia miungu wako watatu. Na pia anakuambia nalikuwa katika roho. Kiti kimoja kimewekwa. Na mmoja ameketi. Unasikia huyu nabii wa Kiebrania au unasikia watu ambao hata hapa chuo hawajawahi kufika. Nzuri hapa.
Amina.
Hebu rejea tupate mahesabu haya. Nabii anaona mchoro huu, Bwana Yesu na alikuwa maana alipokwenda kwa ndio anawataja wale wenye uhai wanne, anawataja. Akasema nikaona wenye uhai mfano wa simba, nikaona wenye uhai mfano wa ndama, nikaona mfano wenye uhai mwanadamu, nikaona mwenye uhai mfano nani? Watatu. Akaambia nilipotazama nikaona wazee 24. Bwana Yesu wamekizunguka kile kiti cha enzi.
Amina.
Umeelewa?
Amen.
Nabii anaeleza wazo la Mungu katika michoro ya kinabii ambayo Mungu anachora kutoka kwenye zama za roho.
Amina.
Hapo leo kuna mtu ambaye yeye amekaa kwenye baraza la Nikea mwaka 325, wamekaa kwenye baraza lao walevi, wamekunywa mvinyo ya udanganyifu. Mwanzo Ibilisi kawapa maono ya ujinga, mwanzo wanatoka anakuambia Mungu wako watatu mbinguni.
Amina.
Nabii anakuambia aliona kitu kimoja. Maana niendelea.
Amina.
Ndio mtakatifu wa Bwana.
Na mara nalikuwa katika roho, na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti.
Sikiliza, nani ameketi hapa?
Mmoja.
Wameketi watatu.
Hapana.
Mwamba mmoja mashuhuri akaketi. Mungu wa zama zote. Mimi nampenda Yesu kwa sababu kila rika amefanya maigizo.
Amina.
Kila rika kafanya nini?
Maigizo.
Kwanza alijifanya kichanga ndani ya tumbo, alafu akatoka akajifanya kichanga kwenye kunyonya. Maelezo wakati anaoperate dunia nzima, mzaa ananyonya nyonyo la mama, anaoperate dunia nzima akiwa Mungu ni roho.
Amina.
Sasa anaufanya operate yake dunia nzima, akiwatazama wanadamu anasema angalia walivyochanganyikiwa, wameshindwa kunijua, wameshindwa kurejea michoro ya manabii.
Amina.
Yesu anatembea akiwa kadogo namna hiyo. Maelezo anatembea zake, maelezo pale Nazareti, anazunguka namna hiyo, maelezo baadaye akaanza kazi ya kutelea kulanda na mzee Yusufu.
Amen.
Analanda namna hiyo, maelezo fundi mashuhuri wa zama zote, wakati analanda namna hiyo, watu wanakuja wanasema, bwana, na mlango wangu nataka kujenga kutengeneza. Akamwambia, sikiliza, usieleze mambo mengi, mlango wako, nyumba yako iko sehemu fulani, ndio, mtaa fulani, ndio, urefu wake ni hii, upana wake ni huu, ndio, nakshi yako unayotaka ni hii, ndio, kila kitu ni hii, hiyo hiyo. Ambia okay, saa hii saa ngapi? Saa hii saa 4 asubuhi. Anaambia sikiliza, njoo saa 6 utaupata mlango wako.
Amina.
Saa 6 mlango saa 6. Yusufu anamuuliza, wewe mlango saa 6 utapata mlango wewe? Ambia sikiliza, atapata saa 6.
Amina.
Mungu amesema, Mwanazuri.
Amen.
Alafu anaendelea kazi yake. Kwa sababu yeye ni Mungu mashuhuri, anapenya anaingia ndani ya Yusufu. Yusufu analetewa wazo, anaambia ngoja kwanza niende kidogo nikaangalie chakula kule kidogo, Mwanazuri. Akienda akirudi ndani ya dakika 30 mlango ule pale umekuwa.
Amina.
Kama umetengenezwaje ajui, mbao amenunua wapi haijulikani. Wewe umewezaje? Naambia ndio hivyo. Mlango ule pale.
Amina.
Saa 6 jamaa ataupa. Atakuwa Yesu fundi wale wa kusema saa 6 alafu ikifika saa 6 anakimbia. Lazima hapa. Yeye hana hiyo, yeye alikuwa ni Mungu mashuhuri amevaa umbo.
Amina.
Jamaa akija ile saa 6 akichungulia namna hii, anasema wewe wenyewe akiufikisha pale umenasa. Yesu alianza kuwa mashuhuri kabla kuanza injili.
Amina.
Bwana Yesu mtu mashuhuri mno kuwahi kutokea duniani.
Amen. Amina.
Bwana alifanya miujiza ya namna yake.
Amen.
Akiwa sasa wanakwenda kule mjini Yerusalemu, kwa sababu Waebrania walikuwa na utaratibu wa kwenda Yerusalemu kila mara tatu kwa mwaka. Mlazori kwenye sikukuu ya Pasaka, Mlazori sikukuu ile ya kuondolewa dhambi ile mwezi wa 7, na sikukuu ya mavuno.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Yesu amekwenda mojawapo ya sikukuu, Mlazori.
Amen.
Alipofika kule na umri wa miaka 12. Kumbuka namba 12 namba ya Mungu pamoja na watoto wake.
Amen.
Mlazori, yeye Mlazori akiwa na umri wa miaka 12 akataka kuonyesha kwamba yeye ni Mungu wa wazo wote kutoka kwenye zama za roho. Na hapo unapata Paulo Ireneo 2, Mlazori, Martin Columba ngapi?
B.
2. Martin Luther John Wesley ngapi?
L.
2. Elia wa 4 William Branham Elia wa 5 ngapi? 2. 2 jumlisha 2 jumlisha 2 jumlisha 2 unapata ngapi? 8.
Chukua simba, ndama, mwanadamu na tai. 4 kujumlisha 8 unapata ngapi? 12. Akiwa na umri wa miaka 12 ameshuka pale mjini Yerusalemu.
Amina.
Wale kwanza, kwa sababu ni Mungu mashuhuri anayeweza kufanya miujiza yake. Mwanzo kwanza akapita kwa mzee Yusufu, akapita kwa mama yake, akamwambia tangulieni, nendeni, msiniulize ulize. Mwanzo wameenda mpaka wanafika Nazareti. Mwanzo wanageuka, wamuone jamaa.
Amin.
Jamaa yuko mjini Yerusalemu anakaa na wasoma theolojia.
Amin.
Kwanza aliwapasua vichwa.
Amin.
Watu wakasema haiwezekani, umri wa miaka 12 mtoto yule anazungumza mambo mashuhuri namna hii. Kumbe sio mtoto, Mungu wao aliyowaumba. Sema kachora mchoro wa mahesabu yake.
Amen. Amina.
Kwa sababu lazima avae umbo la mwanadamu, mwanzo achukue hadhi ya mwanadamu, ale chakula mwanzo kama mwanadamu mwanzo.
Amin. Amen.
Mwanzo.
Amina.
Ndio leo kuna watu wanaona Mungu anaendaka chooni, kwa kwenda chooni maana yake nini? Unamuuliza swali wewe, kuna watu wanashindwa kuelewa mahesabu ya Mungu. Kwani kwenda chooni maana yake ni nini?
Amina.
Mungu anawaambia Waebrania ukiwa jangwani, akamwambia hivi, ukienda kwenye kichaka anasema unataka kutoa kitu nyuma yako. Umeelewa? Anasema chimba shimo, alafu toa kile kitu, kile kitu kishakitoa usikiangalie, kifunika, alafu endelea na safari yako. Mnaona vile hapa?
Amina.
Mungu mashuhuri Yesu alikuwa anachora mchoro mambo, kufunua mambo ya roho, mambo ya roho ya Bwana. Umeelewa? Kuelekea moja siku za mwisho, kila jambo Yesu atajibu duniani kwamba kumbe hata mwanadamu alipomuumba alimuumba kuelezea wazo lake.
Amina.
Watu maana yake ni nini kuacha nyuma?
Amina.
Yesu, umetenda dhambi duniani, unatolewa kwenye mfumo wa dhambi, unakuja kwa Yesu, unarudi tena nyuma, unaenda kufanya nini? Yesu alikuwa anaambia sikilizeni, alikuwa anatabiri agano jipya, tutakapotoka kwenye mifumo ya dhambi ya ulimwengu iliyotengenezwa kwa njia ya mifumo ya kimaumbo, tukitoka tusirudi wapi?
Amin. Amina.
Nyuma. Songa wapi? Mbele. Leo wanakwambia Mungu anaenda chooni, anaambia huna akili wewe, hujui maana yake.
Amina.
Elewa vizuri hapa.
Amen.
Kwenda chooni sio biblical prophecies, ni unabii wa kimaumbo.
Amina.
Kwamba washuhudi Yesu alikuwa anaonyesha michoro yake. Wale kwamba Mungu anakula chakula, kwani kula chakula maana yake nini? Kula chakula maana yake nini? Yesu alitumia lugha ya maumbo kuelezea ufunuo wa roho. Kama unakula chakula ujue mwili wa roho unakula nini? Chakula ndio hichi ambacho unakula sasa hivi. Na yote mawili ni sawa.
Amin. Amen.
Nzuri hapa.
Amina.
Yote mawili ni sawa katika ufunuo.
Ni sawa. Amina.
Ndio maana leo kila sumu nini inatokea? Unakufa. Ukipokea mafundisho ya udanganyifu, matokeo ya mwisho ni jehanamu ya moto, utakufa. Na yote mawili sawa.
Amina.
Kazi kwako uchague.
Amen. Amina.
Wewe ukitaka kudanganywa sikiliza. Leo sasa hivi mahubiri yako kila mahali. Nenda kayasikilize, lakini ujue matokeo, kila sumu ya damu na nyama utakufa, na ukila sumu ya kiroho utakufa.
Amen.
Na yote mawili ni sawa.
Kufa.
Kazi kwako uchague lipi linakufaa.
Amina. Amina.
Tunazungumza habari za mambo ya Yesu.
Amen.
Chagua unachotaka wewe ni kipi, ufe rohoni au ufe mwilini, na yote mawili ni sawa. Kazi kwako uchague, unataka kufa wapi? Mwilini unasema sitaki nife, mweleze, lakini kuna kufa kwa roho, mweleze.
Amin.
Unakula sumu rohoni, kula sumu, endelea. Nazungumza na watakatifu wote mataifa yote ya dunia.
Amin.
Kula sumu ya kiroho utaona. Chukua maji ya upako, sijui sumu futo, sijui chukua sukari ya udongo, chukueni hayo, matokeo ya mwisho nini? Jehanamu ya moto.
Amina.
Takwenda jehanamu, takufa katika mauti ya pili.
Amin. Amina.
Unaikimbia mauti ya kwanza, alafu unanaswa mauti ya pili. Heri uikimbie ya pili, umeelewa, kuliko ya kwanza. Watu wameelewa hapa.
Amina.
Na sisi watakatifu Yesu alitupa ngao. Akamwambia sikilizeni, nyinyi mnakula kitu kisafi rohoni. Umeelewa?
Amen.
Mwilini jamaa watawachukia.
Amen.
Wakiwachukia watawekea vitu vya kufisha.
Amen.
Watawekea sumu.
Amen.
Akamwambia mtakula vitu vya kufisha lakini hamtadhurika.
Amina.
Wakiweka sumu tunafanya hivi, amina. Ukiweka sumu hiyo na inagandishwa kidogo, itaanza kufanya kazi ikishatoka. Mbele utashangaa mimea iliyokwenda kule na kufa.
Amen.
Mbele wewe ni uzima.
Amen.
Mungu mashuhuri Yesu.
Amen. Amina.
Tunazungumza habari za Mungu mashuhuri Yesu. Fundisha mambo. Ndio maana hatuogopi chochote.
Amina.
Hatuogopi chochote chini ya mbingu hii.
Amen.
Tunazungumza habari za mambo mashuhuri Yesu. Yes.
Amina.
Hakuna risasi itatoka kama muda wako hujamaliza. Watafanya hivi, taka taka haitoki. Taka taka haitoki. Wa jamani, mbona haitoki? Yesu.
Amina.
Akifanya masiara ushangae inapiga mguuni kwake mwenyewe. Pa! Jamani, unaambia amina.
Amen.
Watu wameshindwa kumuelewa mwamba mashuhuri Yesu.
Amin.
Funusu mambo.
Amen.
Mungu mashuhuri kuwahi kutokea duniani.
Amina.
Alivaa umbo, anatembea namna hii. Alipofika miaka 30, muda ule umetabiriwa na manabii. Bwana mwamba mashuhuri akaanza kazi yake.
Amen.
Kwanza moja akajua tayari nimeshamuinua nabii kule Mnazari katika maarifa. Akamwambia kwa sababu lazima nimfuate nabii. Kwa sababu Mungu hawezi kwenda kinyume na Biblia.
Amen.
Kama alimtuma nabii lazima amfuate nani? Afuate nabii ili aanzishe ujumbe mwingine. Akamfuata nabii wa Bwana. Nabii wa Bwana, kumbuka wakati huo akashatoa nabii, akamwambia yule atakayekuja nyuma yangu ni mkuu kuliko mimi, siwezi hata kulegeza kigamo kiatu chake. Bwana, yani hana haki ya kusogelea kwa Yesu kumvua nini?
Amen.
Kiatu.
Amina.
Hana haki hiyo. Anasema aliyekuja kuwa nyuma yangu alikuwa mbele yangu. Kuwa mbele yake maana yake ni alipewa agizo na mama Mashuhuri Yesu.
Amina.
Akamwambia huyu atakayekuja ndiye atakayebatiza nyie kwa moto na kwa Roho. Mimi nawabatiza kwa maji, lakini mama huyu ana roho, ana Eloi huyu. Eloi.
Am,
Akamwambia mimi sina Eloi, nimepewa Eloi na yeye. Yeye ndiye mwenye Eloi. Akija atawabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu.
Amina. Amen. Amin.
Bwana mashuhuri Yesu anatokea namna hii.
Amina.
Yohana akamwambia sikilizeni, nimemwona yule. Yule ndiye aliyesema habari zake. Kwamba anasogea kwa unajua Yesu rohoni tenda yake anatembea kama mfalme, maana mtu mashuhuri sana. Nendeni rohoni muone Yesu. Kwanza anatembea ni mashuhuri sana. Mungu aliniambia mimi ni Mungu mashuhuri.
Amina.
Ndio tunahubiri habari hizi.
Amen.
Kwanza anatembea namna katika mvuto ule wa kiufunuo. Yesu Yohana anasema yule pale. Wale watakatifu wa zama zile walioandaliwa kupokea ule ujumbe, walipomchungulia Mafarisayo, wakati wanachungulia hivi wanaona wala huyu jamaa, bwana jamaa ndio yeye kweli huyu. Huyu mwenyewe kweli, huyu mwenyewe huyu. Ah, si hapana. Mwamba akasogea pale, pap, kaingia ndani ya maji, pap, pap. Aliposogea Yohana anatetemeka namna hii. Vizuri.
Amina.
Mungu mashuhuri kaja nabii. Unajua Yesu hafichi nabii. Nisikilizeni vizuri. Ndio ninamuelezea Yesu namjua. Yesu hamfichi nabii. Kuna mambo katika roho Yesu anasema na manabii, alafu hawapewi nafasi ya kuelezea kwenye lugha maumbo. Bwana hawapewi hiyo nafasi. Bwana mwamba akasogea pale, mwamba akamwambia Yohana, nimekuja unibatize.
Amen.
Yohana akamwambia, sikiliza mheshimiwa, wewe ndio unataka unibatize mimi. Mimi nataka nipokee ujumbe wako. Akamwambia, sikiliza, anwani yako wewe ya kutangulia, mimi nifuate. Hutakiwi kupokea kwangu, wewe unatakiwa kunibatiza, wewe unaishia. Kwa hiyo unatakiwa utimize yote. Yohana akaona Yesu Mungu mashuhuri. Yohana akakubali, mwamba alipotoka pale namna anapanda juu sasa kuonyesha kwamba yeye ni Eloi. Mbingu zikafunguka. Bwana huwa akanasa ng'ombe, huwa anakuja akanasa juu ya ule mwili. Alafu sauti ikawa inasema. Sasa hapa ndiko siri ya Mungu ilikofichwa.
Amina.
Jicho la upumbavu akasikia, huyu ndiye mwanangu msikieni yeye. Manabii wale wenye jicho la sikio la roho wakasikia, huu ndio mwili wangu niliochagua kufanya nao kazi, kuleta anwani ya ukombozi.
Amina.
Watu wanasema huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Huku watu wakisikia wanasema ile sauti ile, maana wengine wanasikia kama ngurumo hivi. Ngurumo ndio hiyo imekuja na mafundisho leo. Si hapa nasema huyu mwanangu mpendwa, mwanzo neno mwana mjui maana yake. Maana mwana ni udhihirisho wa uwepo wa Baba.
Amen.
Maana Baba ni roho kajificha ndani ya umbo, na alichukua anwani ya mwanadamu, Adamu anwani ya Adamu.
Amina.
Sisi tuliposikia, maana hata leo ile sauti sisi tunaisikia.
Amin.
Mimi nikisikia rohoni inasema huu ndio mwili wangu, anwani ya ukombozi iliyochagua kutoka kwenye zama za roho kuleta anwani ya ukombozi kutoka kwenye anwani ya mraba. Na pale katikati yuko Mungu mmoja anaitwa Yesu.
Amina.
Nasikia kule. Yaani nasema wengine wakisikia wanakwambia anasema mwanae. Mungu mwanae. Biblia inakwambia andiko litakuwa roho anauisha. Andiko ni siri za Mungu zilizofichwa.
Amina.
Mwamba anatoka anaenda nyikani, alipomaliza kazi ya nyikani. Sasa kwa nini alienda nyikani? Alikuwa anakwenda kuleta mahesabu. Kwa nini? Hawa ndiye aliyedanganywa na Ibilisi.
Amina.
Ilibidi akarejee mchoro wa kushinda ili tuwe na hadhi ya kurudi.
Mwamba aliposhinda ile, mwamba sasa anakuja sasa kuanzisha injili. Bwana hapo ndiko Mafarisayo walisema hakika huyu jamaa sasa ametuvuruga.
Amina.
Bwana mwamba alikuwa anafanya vitu, anafunua mambo, maanake hana daftari, hana karatasi, hana chochote.
Amina.
Mwamba yeye ndiye ufunuo, anafanya reference za manabii.
Amina.
Watu wakasema ni huyu seremala hakwenda shule huyu, kapata wapi uwezo huu? Mungu ana uwezo wa kushika karatasi, yaani ashike makaratasi namna kai namna angalie jana iliandika nini. Mwamba anajua na reference zinakuja zenyewe, ziko ndani yake.
Amina.
Wale Mafarisayo wakasema hii balaa. Watu wakasema hakujawahi kutokea nabii mashuhuri kuwahi kutokea, huyu mwamba anatisha.
Amina.
Hakuna swali unamuuliza hana jibu. Kwa sababu Mungu ni jawabu la jumla.
Amina.
Maswali na majibu yote ni sawa. Yaani kwa Mungu maswali na majibu ni sawa.
Amina. Amina.
Na ukishaweka sawa maana hakuna swali utakamzidi.
Amina.
Huyo hapa.
Amen.
Kwamba natuzungumza duniani, watu wakasema hii balaa. Baadaye chuki kaanza, Mafarisayo wakasema hapa njia pekee ni kuua. Kwa nini Kaini aliua Habili? Tabia ya baba yao inarudi pale pale. Tuue huyu jamaa. Kumbe wanaua na wanayotimiza maandiko. Kwa sababu Mungu alijua nyinyi kazi yenu kuua, na wekeni kanuni ya ukombozi kupitia kwenye kuua.
Amina.
Bwana hapa.
Amina.
Yes. Tuue. Wakakaa wale jamaa na tuue. Sasa tunauaje? Huyu kamata kwa sheria zetu, tumfiche nani Herode, huyu auawe. Mama anaangalia anamwambia kumbe hamjui, yaani kufa mimi ni roho. Bwana roho ya Mungu haifi.
Amina. Amina.
Itahama kutoka kwenye hali moja kwenye hali nyingine.
Nyingine.
Alichofanya Yesu, roho ikaacha mwili, wao wakajua tumemuua.
Amen.
Siku ya tatu kuonyesha kwamba yeye jeuri, jeuri ya ufunuo, akaurudia mwili.
Amen.
Alafu akafanya tetemeko kuu mno la wale askari wote wakapigwa na upofu na kuzimia. Mama anaamka. Walipoamka baadaye wakaenda, jamani jamani, yali jamaa kafufuka. Kafufuka. Unasema kafufuka. Mafarisayo wakasema, yaani hii ndio mbaya zaidi kuliko hata ile ya kwanza. Chukueni hela, semeni watu wake walikuja fanya kwa sheria za Agano la Kale. Kusema tu kwamba aliibiwa, wale watu wote walikuwa wanakata vichwa. Sasa swali inakuja, mbona hamkuwakata vichwa mkawapa na hela na wale waliendelea kuishi? Mnaelewa?
Amina.
Yesu akamwambia nitawathibitishia. Lazari. Yesu alipotokea watu zaidi ya 500, anafanya deliverance za kinabii Lazari kuyatimiza maandiko. Mwamba anaambia nimefufuka. Mungu mashuhuri, Mungu wa zama zote, nimefufuka. Mimi najua michoro yote katika lugha zote. Lazari. Yes. Sasa Yesu alichofanya kitu cha ajabu na cha kutisha. Sasa Yesu amezidi sayansi zote za dunia.
Amina.
Leo watu wanakaa miaka na miaka wanaunda satellite, wanaunda vifaa, maroketi na manini ya kupasua hapa juu. Bwana hapa juu yani apasue hapa aende. Mwamba siku anawaaga watu wake akamwambia, jamani nakwenda lakini nitarudi. Si mnakumbuka Pentecost? Nitarudi. Mimi mwamba mashuhuri, msio na shaka yote. Mimi nayajua yote. Mwamba akafanya tu namna hivi. Pa! Wakamuona huyo hapo. Ta. Ta, yule pale. Yule pale. Yule pale. Yule pale. Mawingu yenyewe yanaanza kumpisha. Sasa anamjua. Mawingu yenyewe yanakaa pembeni, anasema mwacheni aende huyo. Sasa alipita wapi? Leo wanasayansi wanatafuta Yesu alienda juu, alipitia wapi? Jibu hawana. Na huko juu ni wapi? Huko umeambia ni outer space, haina mwanzo wala mwisho. Yeye anajua amewekaje hiyo.
Amina.
Wataelewa. Nazungumza habari za mwamba mashuhuri Yesu mfunuzi wa mambo.
Yes. Amina.
Ndio maana alizidi sayansi zote za ndege. Ndege zinatumia mafuta, Yesu aliondoka bila mafuta yote. Vizuri, hakutumia kifaa chochote cha kubonyeza.
Amen.
Bwana mwamba aliondoka tu namna yule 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 yule. Petro anamwangalia yule, yani ndio anatuondoka jamani, jamani anaenda yule jamani yule. Anarudi. Mwamba anarudi. Siku ya Pentecost mwamba akashuka. Hakushuka kama alivyokuja.
Vizuri.
Amina.
Sasa alipokuja kutoka kwenye tumbo la mwanamke, alipokuja amekuja kama moto. Akajigawa pale akaanza kazi. Wale Mafarisayo akasema hii ndio balaa kuliko hata alivyokuwa yeye mwenyewe. Maana Petro anafanya miujiza ya kushangaa. Unaelewa? Haambiliki.
Amina.
Unaelewa? Akina Andrea, akina Filipo. Nchi yote yani sasa Mafarisayo sasa badala ya yule mtu mmoja sasa bora hata yule jamaa ilikuwa ni mtu mmoja, sasa hili kundi la watu. Siku ya kwanza watu 3,000. Muda unazidi kwenda, mara watu 10,000, mara watu 15,000. Ilikuwa ni balaa kubwa.
Amina.
Mafarisayo wakasema sasa tuue hawa nao. Wakaanza kukamata mmoja baada ya mwingine. Tuue. Wakiua wanaibuka wengine 10. Uwezo hapa.
Amen.
Injili ni uwezo Bwana kutoka juu. Na huyo uwezo wa Bwana, huyo Bwana ni Yesu, funuzo mambo. Watawe maneno mazuri.
Amen.
Leo ni siri za 11, ujumbe mashuhuri wa Yesu, Waamuzi na tafsiri yake kutoka kwenye lugha maumbo ya Agano la Kale kuja katika ufunuo wa Roho Agano Jipya. Na yote mawili ni sawa katika ufunuo. Bwana anawabariki.
Amina.
Yesu anaachilia anwani za siku za mwisho. Ujumbe huu ni ujumbe wa mnaso wa siri au mvuto wa siri kuelekea siku za mwisho, ambako Yesu anatuleta kwenye anwani ya mnaso kuelekea kwenye unyakuo wa kanisa. Mwanazuri ni sauti ya mwamba mashuhuri Yesu anaitoa kupitia anwani ya ujumbe ujulikanao Waamuzi na tafsiri yake kutoka kwenye lugha maumbo ya Agano la Kale kuja katika ufunuo wa Roho Agano Jipya. Watakatifu kutoka kwenye mataifa yote ya dunia tutaonana katika ulimwengu unaokuja. Bila shaka katika njia ya anwani ya ujumbe Bwana asema imekuwa. Amina.